Mapambano makali yaendelea mashariki mwa DRC baina ya jeshi na kundi la M23. Marekani inatarajiwa kupunguza mchango wake kwa mashirika mengine ya Umoja wa Mataifa. Hii ni Duniani Leo, mimi ni Mary Mgawe. Kaa tayari kupokea habari mbalimbali kutoka kote ulimwenguni, ambapo sehemu ya pili ya matangazo ya TV leo tutakuwa na taarifa za burudani. Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, watu wasiokuwa na makazi wakiwa wamebeba mizigo yao mgongoni wakiwa njiani kwenye barabara inayoelekea Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini, huku waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wanaendelea kupata mafanikio dhidi ya jeshi la Kongo. Msururu wa watu wasiokuwa na makazi wamefurika kutoka Minova, mji wa bandari ambao tayari umetekwa na M23, ambayo pia imekamatwa na maeneo mengine pia. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Kuukamata Minova, mji wa bandari kiasi cha kilomita 20 magharibi mwa mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini, Goma, M23 ambayo tayari kiuhalisia wameuzingira mji huo wameongeza udhibiti wao katika eneo hilo. M23, kundi ambalo lina Watusi wengi na maeneo ya jeshi la Kongo hivi sasa wametenganishwa na sehemu nyembamba ya maji. Upande wa kusini mashariki kuna peninsula inayoelekea Minova na inakaliwa kimabavu na wapiganaji wa M23, huku bandari ya Nzulo iko upande wa kaskazini. Mapema Jumatano, watu wasiokuwa na makazi walikuwa wakikimbia Minova kwenda kujiunga na wengine ambao waliondoka kwenye kambi zao katika maeneo ambayo yako chini ya udhibiti wa jeshi kwa hofu ya mapambano zaidi. Anwarite na Bintu ni mmoja wa miongoni mwa watu wasiokuwa na makazi.
Eh bwana, ba M23 wanatutatiza sana, tunakosa amani, wanazunguruka wanafika Minova, wanatwala Kitembo. Kwa saa hizi mwi usubuhi balikuwa bachafika Bugulube pale wanatoleaka makarti. Njo basoda yetu wote wanazunguruka vile kulake, wanatoma batoma tutoke. Njo biko na bako tupiana mabombe.
Baadhi ya watu wasiokuwa na makazi tayari wamekimbia nyumba zao mara kadhaa, huku mzozo ambao umekuwa ukiendelea kwa zaidi ya miaka 30 ukiwa unaendelea hadi hivi sasa. Lakini tangu mwaka 2021 mafanikio mfululizo ya M23 na kurudi nyuma kwa jeshi kumekuwa mara kwa mara.
Machi kosa amani. Tunaenda huku ni vile vile, tunarudia kule, machi kosa katufe nini? Watoto wanalumilia munjia, njala inabatesa. Machi kosa kama tuende wapi?
Ili kujibu vitisho vya M23, jeshi la Kongo limetangaza katika taarifa kwa vyombo vya habari jana Jumatano kusimamisha usafiri wa boti ndogo ndogo kwenye ziwa katika juhudi za kuepuka kujipenyeza kwa adui. Jeshi pia limepeleka silaha nzito karibu na Nzulo na kambi za watu wasiokuwa na makazi katika eneo jirani, kwa mujibu wa vyanzo vya kibinadamu, na kuchochea mmiminiko mkubwa wa watu. Katika kambi ya Samsam, mita 100 chache kutoka kambi ambazo watu wameondolewa, kuna uwezekano wa kuzuka kwa mapigano katika siku za usoni. Wakazi wengi wameamua kubaki ndani kwa sasa, miongoni mwao ni Kadibanga Batungi.
Kufuatana na ile hali tu ikiendelea vile, nawaza hii ngambi nayo watu wote watatoka huko, watahamia mpaka Goma tu. Jua hawezi itika babakie pamoja na enemy ya kwa pembeni yao pale vile. Eh? Banzulu ndio walikuwa wanapatia ba nguvu. Kufuatana na watu wenye walikuwa kunzulo ndio wanapatia basa nguvu. Sasa Nzulo kisha toka, ni kusema wale sie wote tutatoka hapa. Tutahamia Goma na sie wote.
Mashirika ya misaada yamekuwa yakipata matatizo kuingilia kati katika maeneo jirani kwa sababu ya hatari ya kupigwa mabomu. Mjini Goma ambako kumesikika milio ya silaha mara kwa mara, kuna hali ya ukawaida fulani ambayo inaendelea kwa sasa. Maduka na huduma bado ziko wazi wakati polisi na wanajeshi wakifanya doria mitaani. Licha ya mivutano ya kidiplomasia, kituo cha mpakani kati ya DRC na Rwanda bado kiko wazi, huku raia wa mataifa hayo mawili jirani wakiwa na uwezo wa kusafiri kwenda upande wowote wa mpaka.
Shukrani sana Hadija Riami kwa taarifa hiyo. Na wakati huu tunaungana na mwandishi wetu Austeri Malivika, yuko tayari kutuarifu akiwa huko DRC. Malivika, huko katika eneo la mapambano, tueleze hali ilivyo hapo.
Asante sana Mary Mgawe.
Hivi sasa napatikana katika mji wa Goma, natoka kwenye uwanja wa mapambano katika eneo la Mubambiro pamoja na Kasengezi, ni magharibi mwa mji wa Goma. Na hapo mwenyewe nimeandamana na jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na wanajeshi kutoka SADC kutoka Tanzania na hata wengine wale kutoka Afrika Kusini. Hii ni baada ya wasiwasi kuwa mwingi katika mji wa Goma. Kwanza asubuhi wanafunzi wote walirudishwa nyumbani, kila shule ikalazimisha wanafunzi warudi nyumbani, na hata duka zote, hata magari, watu ambao wana uzoefu wa kutembelea magari waliacha magari yao nyumbani. Na wakati ambapo tunazungumza sasa hivi ni kwamba mabomu yanasikika mbele yangu, ni katika mji wa Sake ambayo ilikuwa ni kambi kubwa ya jeshi la Umoja wa Mataifa pamoja na SADC na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini ilichukuliwa kwa saa za asubuhi na waasi wa M23. Lakini sasa hivi wakati ambapo tunazungumza, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linajaribu kutumia silaha nzito nzito kujaribu kuchukua tena mji huo, lakini bado shughuli zenyewe zinaendelea. Vile vile kuna mapigano mengine ambayo yanaendelea upande wangu wa kuume huu inaitwa Kibumba, yani kama vile inavyopatikana hapa nyuma yangu. Hii ni Rwanda. Hii milima ambayo unaiona nyuma yangu ni Rwanda. Yaani Goma sehemu moja ni kama miji na kamatana. Kuna upande wa Kongo, upande mwingine ni Rwanda. Hii sehemu ya kushoto ni wa Kivu. Mbele yangu ni Sake na hapa ni Kibumba. Alafu mji wote ni kwamba unakuta kwamba umezingirwa. M23 kama vile kwenye taarifa yake Hadija alikuwa akizungumza, imechukua bandari kubwa ya Minova. Minova ndio ilikuwa inabaki tu bandari moja ambayo ilikuwa ikisaidia wananchi wa Goma kupata chakula, na vile vile Sake ndio ilikuwa inajaribu kusaidia usalama wa mji wa Goma. Kwa hiyo sasa hapa watu wanabaki katikati. Na wakati nazungumza nao ni kwamba hata tangu asubuhi kuna wakazi wengine ambao wamekimbilia taifa la Rwanda. Wale wakimbizi ambao walikuwa Kasengezi karibu na mji wa Sake wote sasa hivi wanarundika katikati ya mji wa Goma. Kwa hiyo hali ni ya wasiwasi, haijulikani ni kipi kitaendelea, lakini wakazi wengine wanasema kwamba wana imani kuona kwamba jeshi la Kongo limeungana na MONUSCO, na ukiangalia kwenye picha zetu ni kwamba MONUSCO pamoja na SADC na wanajeshi kutoka Tanzania wenyewe sasa hivi wamelazimika kuingia kwenye uwanja wa mapambano kujaribu kuzuia M23 isiingie katika mji wa Goma, lakini tunajaribu kuangalia hali itakuwaje.
Malivika, umesema kwamba jeshi la Kongo limeungana na MONUSCO na SADC vile vile. Sasa jeshi la Kongo kama limeungana na MONUSCO, wanawafurusha nyuma ama wanakabiliana nao? Na hiyo milio ya risasi tunayosikia pembeni hapo ni kutokea wapi?
Inatokea Sake. Yaani hapa sehemu nipo Sake ni kilomita kama 18 tu hapa kwa urefu, lakini ni kama tu kilomita 10. Alafu kuna vifaru na silaha nzito nzito. Ni kwa sababu hazisikiki, lakini ungeweza kusikika, ungeweza kusikiliza hata namna wanavyopigana. Ni tangu asubuhi. Yaani Sake ni kama tu mji wa Goma, sio kwamba ni mbali. Ni kama tu ni Goma tu.
Tayari tumesikia kwamba serikali ilizuia ile safari za boti ndogo ndogo. Je, kuna tamko lolote ambalo imetoa?
Ndiyo, yani msemaji wa jeshi la serikali maeneo haya Njike amesema kwamba serikali, yani jeshi, kwa sababu mkoa huu kwanza unaongozwa na wanajeshi, wamesema kwamba hawataki tena boti ndogo ndogo kutokea ziwa kuja katika mji wa Goma, kwa sababu maeneo ambayo kunatembelea zile boti ndogo ndogo yote yamechukuliwa na M23. Kuna baki tu ni meli ambayo inaweza kutoka hapa kuelekea Bukavu ndio inaweza kusafiri, lakini boti zote ndogo ndogo kwa sababu zinatoka kwenye vijiji vyote ambavyo vimechukuliwa na M23 haziruhusiwi kuingia kwa sasa katika mji wa Goma.
Inasemekana hii haijawahi kutokea tangu uasi uanze nchini humo. Wataalamu uliozungumza nao wanasema nini? Wanajeshi wanasemaje? Nini hasa kinasababisha kuto kuondoa kabisa waasi wa M23?
Mary, yani umezungumza kitu muhimu sana ambacho hata watu wamejiuliza. Hii ni mara ya kwanza hiki kitu kutokea, kuona waasi wa M23 kuzungukia mji wote wa Goma. Kwanza mji wa Goma utafahamu kwamba kuna wanajeshi kutoka South Africa, kutoka Tanzania, kutoka Malawi, hao wanakuwa katika SADC. Kuna kutoka Bangladesh, sijui wapi, wote wakuwa katika MONUSCO. Sasa je, hao watu wa M23 ama watajiripoti kwa M23? Na wananchi ndio sababu wanajiuliza hao wanajeshi wapi na vifaa vyao.
Tahadhari gani zinatolewa hasa kwa wakati wakazi ambao wamekuwa mbioni wakikimbia mapigano hayo? Basi bila shaka tutarejea tena kwa Malivika wakati mwingine, na wakati huu Moja kwa moja kwa njia ya Skype tunaungana sasa na mtaalamu wa masuala ya kibinadamu Peter Bigenda kutoka Afrika Kusini ili naye atupe mtazamo wake. Bwana Bigenda, inaelezwa kwamba uasi unaoendelea mashariki mwa DRC haujawahi kutokea tangu kundi la M23 lilipoanza harakati zake. Je, serikali inatakiwa kufanya nini ili kulishinda kundi hili?
Kwa kweli naweza tu nikasema kwamba hali kwa sasa hivi ni ngumu kama taarifa tunavyozipokea ni ngumu sana. Serikali kwa sasa hivi ipo katika nafasi ngumu. Serikali ya Felix Tshisekedi ilitakiwa iwe imejiandaa barabara kwa muda mrefu, lakini haijafanya hivyo, pamoja na jitihada ambazo zimeonyeshwa na nchi wanachama wa SADC katika kuwaunga mkono, lakini bado hali haijawa nzuri. Na kwa sasa hivi sidhani kwamba kwa kweli Kinshasa inayo nafasi nzuri ya kuweza kung'ang'ania maeneo hayo ya mashariki, ukiwemo mji muhimu kabisa na mji mkuu wa Goma ambao taarifa zinasema kwamba umeshazingirwa tayari. Kwa kweli ni vigumu, na hii inaashiriwa pia na maneno ambayo aliyaongea Rais wa Rwanda Kagame juzi kati hapa alipokutana na mabalozi tofauti wa nchi mbalimbali mjini Kigali. Rais Kagame alionyesha kuwa na hasira na alimtukana wazi wazi rais wa DRC. Sasa hii ilikuwa tu nikiashiria kwamba muda wa kuchekeana haupo tena, na Kagame mwenyewe ameshasema kwamba hatahudhuria mikutano mingine ya kiusuluhishi ambayo tumeiona
Lakini Bwana Peter, hilo tayari limekwisha kutokea na kuna tofauti zimejitokeza. Sasa wakati huu serikali ya DRC yenyewe inatakiwa ifanye nini ili kuhakikisha kwamba inaweza kulishinda kundi hili, ama ndio basi tena inahitaji kupata msaada kutoka nje?
Kwa kweli DRC ina nafasi ngumu sana. Binafsi sioni na sidhani nini kinaweza kufanyika ambacho Kinshasa inaweza kukifanya, labda kuwahamasisha wananchi na kuwahamasisha majirani. Itakumbuka kwamba nchi kama Angola bado hawajatuma wanajeshi. Kwa mfano jirani wa DRC Congo Brazzaville hawajasaidia lolote lile. Mshirika wa karibu zaidi amekuwa ni Tanzania na Burundi. Na Burundi kwa mfano tunajua kwamba wako pale kutokana na kwamba kuna vikosi vya magaidi wanaopinga serikali ya Bujumbura. Kwa hiyo ni ngumu kwa kweli, Kinshasa inajikuta katika nafasi ngumu kwamba kifanyike nini ili kuweza kurekebisha kile kinachoendelea katika ukanda huu wa mashariki. Ni ngumu kwa kweli.
Huduma za msingi kama shule zimefungwa, watu wanakimbia huku na kule, M23 ikiendelea ikielekea Goma. Je, nini kinatakiwa kufanyika kuwasaidia watu hawa?
Kwa kweli ni vigumu kwa sababu sidhani kama serikali ya Kinshasa ilikuwa inalitegemea hili, na sidhani kwamba taasisi kama za kielimu zilikuwa zimejiandaa kwa matokeo haya. Sasa hivi shule zimefungwa, shule haziwezi kuendelea wakati mitutu ya bunduki na rindima. Kwa hiyo labda sana sana ni kuwahamasisha wananchi washike silaha pamoja na wanafunzi na yeyote yule anayeweza kupigana, kwa sababu taifa lipo katika vita, na hivi kama taifa lipo katika vita, kila mmoja anayeweza kushika bunduki na afanye hivyo. Lakini swali ni je, Kinshasa inaweza kuwashawishi wananchi wake wakaonyesha uzalendo kwa mara moja? Kwa sababu tumeona mpaka dakika hii kwamba raia wa DRC wenyewe hawaonyeshi kuwa na uchu wa kuipigania nchi yao, na hivi serikali ipo katika kipindi ambacho ni tete kwa maoni yangu.
Nashukuru sana Bwana Peter kwa mchango wako kutoka pale Afrika Kusini. Hadi wakati mwingine tuendelee kufuatilia kuhusu DRC.
Asante sana.
Kufuatia tangazo la Rais Donald Trump kwamba Marekani itajiondoa kutoka shirika la afya duniani WHO, hivi sasa Marekani inatarajiwa kupunguza mchango wake kwa mashirika mengine ya Umoja wa Mataifa. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Patsy Widakuswara kutoka White House anaripoti kwamba mataifa mengine tajiri hayatazamiwi kujaza pengo litakaloachwa na Marekani. Abdu Shakur Abud anasimulia taarifa hii.
Umoja wa Mataifa unakabiliwa na hali ngumu katika siku zijazo, wakati Marekani inajiondoa kutoka majukumu yake ya kimataifa, ikiwa ni pamoja na wanachama wake katika shirika la afya duniani WHO.
Was 18% of the budget.
Ilikuwa ni asilimia 18 ya bajeti ya 2023, na kama nilivyosema, Marekani ilikuwa mfadhili pekee.
Siku ya Jumatatu, siku yake ya kwanza kazini, Rais Donald Trump alitia saini amri kadhaa za utendaji, moja ikiwa ni kuiondoa Marekani kutoka mkataba wa Paris kuhusu hali ya hewa.
Marekani haitaharibu viwanda vyetu wakati China inafanya uchafuzi bila kuwajibika.
Marekani ni mzalishaji mkuu wa mafuta ghafi yanayosababisha kuongezeka joto duniani. Vilevile ni mfadhili mkuu wa Umoja wa Mataifa. Na katika kikao cha kuthibitisha uteuzi wake kwenye baraza la Senate, Elise Stefanik aliyeteuliwa na Trump kuwa balozi kwenye Umoja wa Mataifa amesema shirika la watoto UNICEF na lile la chakula WFP ni mashirika yanayofanya kazi vizuri.
Dola kutoka kodi zetu hazijabidi kutumiwa kuendeleza mashirika ambayo yanakwenda kinyume na maslahi ya Marekani, kupinga Israel au kuhusika katika ubadhirifu wa rushwa au ugaidi.
Wakati Trump alipopunguza ufadhili kwa mashirika mengine ya Umoja Mataifa mwaka 2017 wakati wa muhula wake wa kwanza, nchi za Ulaya zilijitolea na kuongeza fedha zilizohitajika, lakini hivi sasa zinazingatia kutumia fedha zake katika kuisaidia Ukraine kijeshi kupambana na uvamizi wa Russia, kwa sehemu nyingine kwa sababu ya Trump kutilia shaka msaada kwa Kiev.
Sasa kwa vile utawala mpya wa Marekani umechukua hatamu, ni muhimu zaidi kuliko wakati mwingine ule kwa wananchi wa Ulaya, kwa nchi zetu mbili, Ufaransa na Ujerumani, kuchukua jukumu kamili la kuimarisha umoja wetu.
Kwa upande mwingine, haimkiniki kwa Uchina kuongeza mchango wake safari hii kwa Umoja wa Mataifa.
Chinese officials are also realistic that
Wa China wanaochukulia hali ya mambo nao kwamba nchi yao inakabiliwa na matatizo ya kiuchumi na hawana fedha za ziada kutumia ovyo. Hivyo nina hofu kwamba hakuna njia mbadala kwa Umoja wa Mataifa kupata ufadhili.
Hii ni mara ya pili kwa Trump kuiondoa Marekani kutoka makubaliano ya Paris ya mwaka 2015 yenye lengo la kupunguza joto chini ya nyuzi 2 Celsius. Na wachambuzi wanasema kubadili kwa misimamo ya Marekani huenda kukazifanya nchi nyinginezo kutochukulia kwa dhati ahadi zao za kupambana na kuongezeka kwa joto duniani. Wanaharakati wa hali ya hewa wamelalamika dhidi ya uamuzi wa Trump, na mara pale kujiondoa itaanza kutekelezwa mwakani, Marekani itakuwa katika kundi moja na Libya na Yemen, mataifa mawili pekee ya Umoja wa Mataifa yasiyoshiriki katika makubaliano ya hali ya hewa. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Nashikilia hawatosita hadi pale kilio chao kitakaposikika.
We are here for ourselves.
There are so many corrupt cases.
Kukufa tunaendelea kukufa kila siku.
Oser Malvika, Sauti ya Amerika, Kibumba.
Tuambie nini kimeratibiwa hii leo?
Na atakuwa anazungumza ili kuwashawishi wapiga kura.
Sasa kinachosalia kwa chama cha Republican ni kuwashawishi wapiga kura.
Wiki hii katika jarida la Wikendi, Ivona Kamuntu kutoka Azam TV Tanzania.
Jamila yeye yuko pale Nairobi, Kenya.
Mimi ni Idi Ligongo wa VOA kutoka Washington DC.
Jina langu ni Mkamiti Kibayasi, ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya.
Magonjwa hii sijui kama ilipatikana namna gani.
Anaelezea kwa mapana kuhusu mlipuko wa Mpox barani Afrika.
Ni sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Endelea kutufuatilia kupata habari zenye uhakika kutoka maeneo yote ulimwenguni. Uma Abdi yuko tayari kabisa katika chumba cha habari kwa ajili ya kutuarifu mengineo duniani. Uba, tunaanzia wapi?
Tunaanza na masuala ya teknolojia, Maria, na inasema kwamba aina mpya ya ndege isiyo na rubani inayoitwa Wind Races Ultra itasafirisha mizigo ikiwa na nguvu ya maradufu na asilimia 50 zaidi ya kubeba vitu ambavyo imechaguliwa na shirika la anga lisilo na mipaka kwa ajili ya shughuli zake za usambazaji mahitaji makubwa ya misaada huko katikati mwa Afrika. Ultra Mark 2 ina uwezo wa kusafiri hadi kilomita 1000 na kubeba mzigo wenye uzito wa kilo 150 na kubaki hewani kwa saa 9, na inaweza kutua ardhini kwenye hali yoyote ya ardhi, na inaweza kufanya kazi mchana au usiku katika hali ya ukungu mkali.
Hiyo ni ndege ya Uingereza inafanya kazi hivi leo huko Ukraine, Uingereza na vilevile Marekani ili kuziwezesha taasisi kusafirisha bidhaa kwa idadi kubwa na kufikia maeneo mbalimbali kwa haraka zaidi, kwa usalama na gharama nafuu. Dhana ya awali ilikuwa ni kushusha gharama ya usambazaji misaada ya kibinadamu kwenye jamii zilizoko maeneo ya ndani sana. Na hivi karibuni shirika la Ufaransa lisilo la kiserikali ASF ambalo linapanga kusafirisha bidhaa nzito na katika masafa marefu kwenye mfumo wa usambazaji misaada ya kibinadamu. Tuelekee Italia ambapo mahakama ya juu nchini Italia leo Alhamisi itaamua iwapo kukubaliana na hukumu ya awali ya Amanda Knox kwa kashfa katika kesi inayohusu mauaji ya raia wa Uingereza Meredith Kercher mnamo mwaka 2007 ambaye alikuwa akikaa naye. Mahakama ya rufaa huko Florence mwaka jana ilimhukumu Knox kifungo cha miaka 3 kwa kumshutumu mmiliki wa baa raia wa Kongo Patrick Lumumba kwa mauaji ya Kercher. Knox ambaye alikaa miaka 4 jela kwa kumuua mwanafunzi aliyekuwa na umri wa miaka 21 katika mji wa Perugia kabla ya hukumu yake kubatilishwa mwaka 2015, akilenga kusafisha jina lake katika kesi ya mwisho kisheria dhidi yake kuhusu swala hilo. Mawakili wa Knox mwenye umri wa miaka 37 wamesema hawatahudhuria kikao cha Rome hivi leo na atabaki Marekani na familia yake. Zaidi ya tani 1600 za chakula ambazo zilisafirishwa jana katika magari makubwa na shirika la Msalaba Mwekundu la Qatar kuelekea Amman, Jordan kabla ya kufikishwa huko Gaza. Chakula hicho kimefungishwa katika vikasha na kila familia itapewa. Pia kuna bidhaa za matibabu na afya, kuna mahema, kuna bidhaa mbalimbali kwa ajili ya hali ya hewa ya baridi. Vyote vitafikishwa huko hivi leo, amesema katibu mkuu msaidizi wa mawasiliano na rasilimali katika shirika la Mwezi Mwekundu huko Qatar, Mohammed Al Busheri. Mwezi 15 ya vita imeiacha Gaza ikiwa na vifusi tu, majengo yamepigwa mabomu na mahema ya muda nayo yameharibiwa, huku maelfu ya watu wenye shida wanaohifadhiwa katika kutokana na baridi kali wanaishi kwa msaada wowote ule ambao unaweza kuwafikia. Zaidi ya watu 46,000 wameuawa kwa mujibu wa mamlaka ya afya ya Palestina. Tunakamilisha na taarifa huko Bangladesh ambapo inaeleza kwamba wanajeshi 178 kutoka gerezani leo Alhamisi, karibu miaka 16 baada ya kuwekwa ndani kwa uasi wa ghasia ambao ulisababisha maafa kwa darzeni ya maafisa waandamizi wa jeshi la taifa hilo. Wanajeshi waliokuwa wameasi kutoka katika Bangladesh Rifles waliwaua watu 74 katika uasi wa siku mbili ambao ulianza mji wa Dhaka na kusambaa kote nchini mwaka 2009 na kuidhoofisha serikali ya wakati huo ya Waziri Mkuu Sheikh Hasina wiki kadhaa baada ya kuchukua madaraka. Maelfu ya washirika walikusanywa baada ya waasi kumalizika, huku zaidi ya watu 150 waliohukumiwa kifo katika kesi zilizokosolewa na makundi ya kutetea haki za kibinadamu kwa makosa ya kiutaratibu. Wale walioachiliwa leo kwa dhamana leo Alhamisi walikuwa wameondolewa mashtaka ya mauaji, lakini waliwekwa chini ya ulinzi kwa shutuma zinazohusu sheria za kukiuka vilupizi. Kesi zao bado hazijashughulikiwa kwa zaidi ya mwongo mzima baada ya uasi. Ni hayo tu Maria, kutoka chumba cha habari.
Shukrani Uba, tuonane baadaye kidogo.
Karibu.
Tunaendelea na taarifa nyingine. Baadhi ya wakazi wa Sanaa na mkuu wa shirika la umma la redio na televisheni linalodhibitiwa na Wahouthi wamepuuza uamuzi wa kulitaja tena vuguvugu la Wahouthi kama shirika la kigaidi la kigeni. Tangazo la Rais Donald Trump lililotolewa Jumatano litatoa adhabu kali zaidi za kiuchumi kuliko ilivyokuwa katika utawala wa Biden kwa Iran, mshirika wa kundi hilo, katika kujibu mashambulizi yake dhidi ya meli za kibiashara katika bahari ya Sham na dhidi ya meli za kivita za Marekani zinazolinda njia hiyo muhimu ya bahari. Abdurahmani Al-Ahmuni ameongoza shirika la redio na televisheni ya umma linalodhibitiwa na Wahouthi amesema hatua hizo zitawaumiza watu wa Yemen watakabiliana nazo kama vita vinavyoendelea na kupambana navyo. Wakazi wa nchi hiyo waliohojiwa huko Sanaa walipinga kabisa kutajwa kuwa ni kundi la kigaidi.
Na katika makala ya burudani, mwenzangu Sunday Shomari yuko tayari kabisa kutuarifu yale yanayojiri katika viwanja vya burudani.
Na katika burudani, Prince Harry ayamaliza kesi yake dhidi ya magazeti ya Rupert Murdoch kwa madai ya kukusanya habari kinyume cha sheria, wakili wake alisema siku ya Jumatano, baada ya kuanza kwa kesi iliyosubiriwa kwa muda mrefu kucheleweshwa bila kutarajia. Harry mwenye umri wa miaka 40, akiwa mtoto wa mwisho wa Mfalme Charles, alikuwa akishitaki mchapishaji wa gazeti la The Sun na News of the World ambalo kwa sasa halipo tena katika mahakama kuu ya mjini London, akidai kwamba NGN ilikusanya habari zake za kibinafsi tangu mwaka 1996 hadi 2011 kinyume cha sheria. Wakili wake alisema kuwa makubaliano yamefikiwa ili kusuluhisha kesi hiyo. Na kwingineko, siku ya Jumatano, iHeart Media na Fox Entertainment zimetangaza wateule wa tuzo za 12 za iHeart Radio. Mkazi wa Compton, Kendrick Lamar aliteuliwa kwa tuzo 9 ikiwamo wimbo wa mwaka wa hip hop Not Like Us. Pia ameteuliwa katika vitengo vya msanii wa mwaka, msanii bora wa hip hop wa mwaka na kitengo kipya cha surprise guest cha msanii asiyetarajiwa ambao washabiki wataanza kupigia kura sasa. Lamar pia ameteuliwa kwa muziki bora wa ushirikiano akiwa pamoja na Future na Metro Boomin kwa Like That. Future alipata teuzi 4 zikiwemo za msanii bora wa mwaka wa hip hop na wimbo bora wa mwaka pamoja na mtayarishaji wa St. Louis wa kibao Like That. Na kwingineko, mawakili wa Sean Diddy Combs waliwasilisha kesi ya kashfa siku ya Jumatano dhidi ya mtu ambaye walisema alidai kwa uongo kuwa video zinazomhusisha nguli huyo wa muziki katika unyanyasaji wa kingono dhidi ya watu mashuhuri wanane. Kesi hiyo iliyowasilishwa katika mahakama ya serikali kuu huko New York inamtuhumu Courtney Burgess na wakili wake Ariel Mitchell kwa kutengeneza kile walichokiita uongo wa kutisha kama sehemu ya juhudi za kupata faida kutoka kwenye vyombo vya habari karibu na Combs, ambaye alishtakiwa Septemba kwa mashtaka ya biashara ya ngono. Ni hayo tu kutoka meza ya burudani. Ni Sunday Shomari.
Taarifa za burudani kutoka kwake Sunday Shomari ndio zinatufikisha katika mwisho wa matangazo ya Duniani Leo hivi leo. Tunafuatilia kwa karibu kuhusu vita vinavyoendelea huko DRC, ambapo waandishi wetu Austere Malivika na wachambuzi mbalimbali tutakuwa tukizungumza nao kwa ajili ya kuletea taarifa jinsi zinavyoendelea. Mimi ni Mary Mgawe na kusihi sana uendelee kufuatilia matangazo yetu. Kwa niaba ya wenzangu wote, tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Siku ya kesho kama ujuavyo, kila Ijumaa tunakuwa na taarifa za michezo. Usiache kutufuatilia, na kesho basi tutakuwa tukikueleza yale yanayojiri katika viwanja vya michezo. Kwa sasa nikutakie usiku mwema, tuonane tena hapo kesho panapo majaliwa.